Father, we thank you for today, the day to change our story, the day to change our circumstance. Let your name be glorified in this meeting today. Let your will be done. We are in your presence. Let your spirit take absolute control. We give you glory. Have your way, Holy Spirit. Have your way, Father. Have your way, Jesus. I'm just a little child. Speak through me to your people. Speak to us your mind. Speak to us your will. Speak to us your deeds. Speak to us that which you have destined for today. Let it be accomplished. In Jesus' name, amen. Put your hands together for the Lord and give the Lord a praise.
Unaweza kumshangilia Yesu kwa ajili ya Bwana.
Amen. Genesis chapter 8,
Mwanzo sura ya 8
the verse 1 to the verse 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
But God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark. And he sent a wind over the earth, and the waters receded. Verse 2. Now the springs of the deep and the floodgates of the heavens had been closed, and the rain has stopped falling from the sky. The water receded steadily from the earth. At the end of the 150 days, the water had gone down. And on the 17th day of the 7th month, the ark came to rest on the mountains of Ararat. The waters continued to recede until the 10th month. Say the 10th month. Say the 10th month. And on the first day of the 10th month, the tops of the mountains became visible. Say visible. Say visible. Say visible. I want to speak to us what I caption, God changed my story.
Nataka niongelee kuhusu habari ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia yangu.
I hope I am free to move.
Ninaamini na uwezo wa
God changed my story.
Mungu badilisha maisha, historia yangu.
Every one of us have a story.
Kila mtu ana historia yake.
What we are talking about was the story of the earth.
Habari ambayo tunaongelea ilikuwa ni story ya
You look from the chapter 6 going forward, there was wickedness on the earth.
tunaona katika sura ya 6 kulikuwa kuna uhalifu na uovu mwingi.
There was evil on the earth.
Kulikuwa kuna uovu duniani.
There were evil that God regretted that he made human beings.
Kulikuwa kuna uovu ambao Mungu uliweza akakataa kwamba aliwaumba watu.
But one person called Noah found favor with God.
Lakini kwa neema ya Mungu Noa alifanikiwa kuwa na neema ya Mungu.
I declare that your story shall be that you found favor with God.
Ninatamka kwamba historia yako ikakutane na neema ya Mungu.
That the things that are happening to people, as for you, you will find favor with God. And by that favor of God upon your life that you find, your story shall be different.
Ukakutane na neema ya Mungu ambayo itabadilisha historia yako.
Your family story shall be different.
Historia ya familia yako itakuwa tofauti.
Your generation story shall be different.
Historia ya kizazi chako itatofautishwa.
It does not matter where you are coming from, what is happening on the earth, but your story shall be different.
Haijalishi unapotokea, historia yako lazima iwe tofauti.
And this month of October, the 10th month, your story shall be different.
Na huu mwezi wa Oktoba, na huu mwezi historia yako inakuwa tofauti.
Your circumstances shall be different.
Historia yako inakuwa tofauti.
I want you to know that your story shall be different from today.
Historia yako inakuwa tofauti kuanzia leo.
Your story shall be different from this month. Your story shall be different.
Historia yako inakuwa tofauti kuanzia huu mwezi. Inaenda kuwa tofauti.
Receive that capacity.
Pokea huo uwezo.
Receive that anointing.
Pokea huo upako.
Receive that word that your story from this month is different.
Pokea hiyo njia ya kwamba historia yako kuanzia huu mwezi ni ya tofauti.
Say, my story is different.
Sema historia yangu ni ya tofauti.
Is different.
Ni ya tofauti.
Is different.
Ni ya tofauti.
On the 10th month, in the 10th month, my story is different.
Katika mwezi wa 10 historia yangu ni ya tofauti.
Give us the verse 8 of the Genesis chapter,
Tupe mstari wa 8 wa
the verse 8. Give us the verse 8 of Genesis chapter 8.
tupe mstari wa 8.
Then he sent out a dove to see if the water had receded from the surface of the ground.
He sent out a dove.
Akatuma njiwa.
When we read from verse 1, you saw wind and what? Dove.
Tunaposoma kuanzia mstari wa kwanza tunaona moto, tunaona upepo na maji.
Say wind.
Sema upepo.
Say wind.
Sema upepo.
Do you remember the verse that say wind?
Unakumbuka mstari unaosema juu ya upepo?
Go to verse 1.
Nenda kwenye mstari wa kwanza.
But God remembered Noah.
Lakini Mungu alimkumbuka Nuhu.
When God remembers you, your story will change.
Mungu anapokukumbuka historia yako inabadilika.
And today, God will remember you.
Na leo Mungu atakukumbuka.
This month, God will remember you.
Huu mwezi Mungu atakukumbuka.
Your story will change.
Historia yako itabadilika.
Your circumstance will change.
Kila kitu kitabadilika.
Because the wind of God, he sent a wind over the earth.
Kwa sababu Mungu atatuma upepo.
He sent a wind.
Alituma upepo.
Listen to me. There are some things you can have control over.
Kuna mambo unaweza ukawa unaweza kuyadhibiti,
But there are some things you cannot have control over.
lakini kuna mambo huwezi kuyadhibiti.
The superpowers of the world,
Kuna nguvu za hapa duniani kubwa kabisa
they don't have control over the wind.
hazina uwezo wa kudhibiti upepo.
Verse 8, dove.
Lakini
Dove.
mstari wa 8,
You can have control over dove.
unaweza ukawa ukadhibiti njiwa.
These two things are the symbol of the Holy Spirit.
Hivi vitu viwili ni ishara ya Roho Mtakatifu.
The wind is a symbol of the Holy Spirit.
Upepo ni ishara ya Roho Mtakatifu.
The dove is a symbol of the Holy Spirit.
Na njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu.
You can't have control over wind.
Hauwezi kudhibiti upepo.
Anything that wants to destroy your life, God will send a wind to stop it.
Kila kitu ambacho kinataka kuangamiza maisha yako, Bwana atatuma upepo kustopisha.
Anything that said that your story will not change, I declare this morning that God will send his wind.
Kila ambacho hakitabadilisha historia yako, ninatuma upepo ukapate kustopisha hilo katika jina la Yesu,
The wind will bulldoze, will take away what needs to be taken away, so that your story can change.
ili historia yako iweze kubadilika.
The first thing to change your story and my story is the Holy Spirit.
Kitu cha kwanza kinaweza kubadilisha historia yako ni Roho Mtakatifu.
Say the Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
Say the Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
Say the Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
You see, God wanted to remember Noah. God wanted to change the story of Noah.
Unaona, Mungu alitaka kumkumbuka Noa, alitaka kubadilisha historia ya Noah, Nuhu.
And he sent a wind over the earth.
Na akatuma upepo kwenye,
And the waters receded.
na ikapokea maji yakapokea.
There is something that will not make your story to change.
Kuna mambo hayataweza kubadilisha historia yako.
It can be powers.
Inaweza ikawa haina nguvu.
When I was here for the Friday prayer meeting,
Nilipokuwa hapa kwenye maombi ya Ijumaa,
what the Lord told me
Mungu akaniambia
is that nations are people and people are nations.
mataifa ni watu na watu ni mataifa.
Hello?
Hallelujah, hello.
When we talk about Tanzania, we are not necessarily talking about only the land,
Tunapoongelea Tanzania, hatuongelei hii ardhi tu.
but we are talking about the people of Tanzania.
Tunaongelea watu wa Tanzania.
When we talk about Tanzania, we are not only talking about the people of Tanzania, but we are talking about your resources.
Tunapoongelea Tanzania, hatuongelei tu watu wa Tanzania, lakini tunakuongelea wewe.
We are talking about the land.
Tunaongelea kuhusu ardhi.
We are talking about what you have.
Tunaongelea kile nini unacho.
And God can make all grace available.
Na Mungu anaweza akaweka neema kuwepo.
God can make all things available.
Mungu anaweza akaweka kila kitu kwako.
That what you don't have, he can make the wind to enter into your land.
Kila ambacho hauna anaweza akakuletea kupitia.
What you don't have in your life, he can make the wind to enter.
Ambacho hauna anaweza akakuletea upepo.
This morning, receive the wind of God for your story to be changed.
Na utapokea upepo na historia yako itabadilishwa.
Receive the wind of God for your story to metamorphose.
Pokea upepo wa Bwana ili historia yako ibadilike.
Receive the wind of God that what needs to come to you shall come to you in the name of Jesus.
Pokea upepo wa Bwana, utakuja kwako katika jina la Yesu.
Water is good,
Maji ni mazuri,
but the water that came against Noah and their wealth was not good for them.
lakini maji yaliyokuja kwa Nuhu hayakuwa mazuri.
There is something that can be a blessing to somebody.
Kuna kitu kinaweza kawa cha baraka kwa mtu,
And the same thing that is a blessing can be a problem.
lakini hicho chenye baraka kinaweza kikawa tatizo.
Anything that is a problem to you, let the wind of God blow it away.
Kila ambacho ni tatizo, upepo wa Bwana ukakiondoe.
Anything that have to be a blessing to you, let the wind of God blow to your direction.
Kila kitu ambacho kinapaswa kuwa baraka, Mungu akakilete kwako kwa upepo wake.
And by the wind of God, receive the change of your story.
Pokea kubadilika kwa historia yako.
Used the wind to change the story of Noah.
Mungu alitumia upepo kubadilisha historia ya Nuhu.
And today, God shall use the wind to change your story.
Na leo Mungu atatumia upepo kubadilisha historia yako.
God will use the Holy Spirit to change your story.
Mungu atatumia Roho Mtakatifu kubadilisha maisha yako.
God will speak unto you, and if you want your story to be changed, align yourself to the Holy Spirit.
Mungu ataongea na wewe, na ukitaka historia yako ibadilike, jiambatanishe na Roho Mtakatifu.
When I was coming from Nairobi, I didn't know that Pastor Paul and then Doctor, I will meet them.
Alivyotoka Nairobi hakujua kwamba atakutana na Pastor Paul na Doctor.
Some time ago in Ghana, when Reverend Doctor and the wife came to Ghana, I didn't know I would meet them.
Alipokuwa Ghana, mchungaji na mke wake alipokuja hakujua kama watakutana.
But when I saw them, the Spirit of God connected.
Lakini alipowaona, Roho wa Mungu akaniunganisha nao.
The wind of the Spirit was moving me into their direction.
Upepo wa Mungu ulinipeleka walipokuwako.
The wind of the Spirit of God will move you today.
Upepo wa Roho Mtakatifu utakupeleka leo, na kila ambacho Mungu amekiambatanisha kwako kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kubadilisha historia yako, Roho wa Mungu kwa namna ya upepo atakuongoza, atakupeleka.
Everything that God have aligned for your life, for your destiny, for your family, for the glory of God, for the beauty of God, for change of your story, the Spirit of God in the form of the wind is aligning you, is moving you. Receive the Holy Spirit and the wind of God.
Pokea Roho Mtakatifu na upepo wa Mungu Baba.
The wind is moving me.
Upepo unanipeleka.
When the wind is moving you, it's sending you.
Upepo unapokupeleka unakutuma,
And when it's sending you, it's changing the story.
na unapokutuma unabadilisha historia.
The wind changed the story of the water that was destroying people.
Upepo ulibadilisha historia ya maji yaliyokuwa yanaangamiza watu.
And changed the story of Noah.
Ulibadilisha historia ya Nuhu.
Today, I prophesy the wind of God.
Leo ninatabiri upepo wa Mungu.
I prophesy a favorable wind in your direction.
Ninatabiri upepo wa neema katika
The wind of God is moving you. The wind of the Holy Spirit is moving you.
upepo wa Mungu utakupeleka. Upepo wa Roho Mtakatifu utakupeleka.
It's moving your life. It's moving your family.
Unapeleka maisha yako, unapeleka familia yako, unapeleka kazi yako, unapeleka elimu yako, unapeleka uchumi wako, unapeleka kila kitu.
It's moving your work. It's moving your education. It's moving your finances. It's moving every facet of your life. Receive the wind of the Holy Spirit for a change of your story in the name of Jesus.
Pokea upepo wa Roho Mtakatifu ambao utabadilisha historia yako katika jina la Yesu.
Philip was in Samaria.
Filipo alikuwa Samaria.
There was a great revival in the city.
Kulikuwa kuna uamsho mkubwa katika mji,
But the Holy Spirit carried him
lakini Roho Mtakatifu alimhamisha katika eneo la jangwa.
into a desert place. When the wind is blowing you,
Upepo unapokupeperusha
he can bring you even to a desert place.
unaweza kukupeleka hata katika eneo la jangwa.
Just one person. One person.
Mtu mmoja tu, mtu mmoja tu.
He met only one person.
Alikutana na mtu mmoja tu, mtu wa Ethiopia,
The Ethiopian eunuch. And the Spirit of God said that draw towards near this chariot.
na Roho Mtakatifu akampeleka karibu kabisa kwa huyo Mkushi.
Draw towards this chariot.
Akaenda kwa huyo Mkushi.
Draw towards this chariot.
Nenda kwa hilo gari.
And he drew towards it. I want to prophesy to you that your spirit is connecting with the Holy Spirit.
Ninataka kutabiri ya kwamba roho yako ikaungamanishwe na Roho Mtakatifu.
Your spirit is aligning with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, roho yako ikaunganishwe na Roho Mtakatifu.
He will tell you things that you don't understand.
Atakwambia vitu ambavyo hautavielewa.
He will speak things that you don't understand.
Ataongea vitu ambavyo hutavielewa.
Friday, I didn't know that you were coming to pick me.
Ijumaa sikujua kama unakuja kunichukua.
I don't know how, but your wife was seated beside me.
Sikujua kwa namna gani mke wako alikaa nyuma.
And Reverend introduced me to your wife.
Na mchungaji alinitambulisha kwa mke wako.
And then you are not supposed to be here this morning.
Na haukutakiwa kuwa hapa.
You are not supposed to be here this morning.
Hamkutakiwa kuwa hapa asubuhi.
You are not supposed to be here this morning.
Hamkutakiwa kuwa hapa asubuhi ya leo.
But me, by agreement, I am supposed to be here. Whether I like it or not, I'm supposed to be here.
Lakini mimi kwa namna yote nilipaswa kuwa hapa.
The Holy Spirit will move you to a place in God.
Roho Mtakatifu atakupeleka katika eneo.
It may be a desert place.
Inaweza ikawa ni eneo la jangwa.
It may be a place you don't like.
Inaweza ikawa eneo usilopenda.
But the Spirit of God brings life.
Lakini Roho Mtakatifu atakupa maisha.
If the Spirit of God brings life, anywhere you think there is no life, because of the wind of the Holy Spirit and the breath of God comes from the wind, God shall give light to dead things.
Kama Roho wa Mungu huleta maisha, eneo ambalo unaona halina maisha, kwa sababu ya upepo wa Roho Mtakatifu na pumzi ya Bwana inakuja kupitia upepo, Mungu atatoa maisha katika hivyo vitu.
God shall give light to dead things.
Mungu atatoa maisha katika hivyo vitu.
God shall give light to dead things.
Mungu atatoa Maisha katika hivyo vitu kwa kupitia Roho wake, kwa kupitia upepo wake, atatoa maisha katika hiyo swala.
God By his Spirit, by his wind, shall give light to dead thing. Anything dead in your life, let the wind of God come into that thing and to bring life into it.
Kila kitu kilichokufa, upepo wa Mungu katika hiyo kitu, na ikaipe maisha katika hicho kitu, na ilete maisha katika hicho kitu, na ikalete maisha katika hicho kitu, ikalete maisha katika hicho kitu.
To bring life into it. To bring life into it. To bring life into it. Receive life.
Pokea maisha, pokea upepo.
Receive the wind. Anything that is dead, anything that is confused, anything that is not possible, receive the wind of the Holy Spirit to bring life, to bring change into that thing right now in the name of Jesus.
Kila kilichokufa, kila kilichochanganyikiwa, kile kitu ambacho hakiwezekani, pokea upepo wa Roho Mtakatifu kuleta maisha, kuleta mabadiliko katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 The second thing is the verse 8.
Kitu cha pili ni katika mstari wa pili.
Look at the verse 8.
Angalia mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Then he sent out a dove
Kisha akatoa njiwa
to see if the water had receded from the surface of the ground.
aone kwamba maji yamepunguka katika uso wa nchi.
Dove is a symbol of the Holy Spirit.
Njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu
That represents peace.
ambayo inatambulisha amani, ambayo inatambulisha amani.
That represents peace. If there is no peace in your life, if there's no peace in your home, if there's no peace in your work, if there is no peace in your life, God is sending peace to change your story.
Kama hamna maisha katika maisha yako, kama hamna amani katika kazi yako, kama hamna amani katika maisha yako, Mungu anatuma amani kubadilisha maisha yako.
God is changing peace to change your story.
Mungu anatuma amani kubadilisha maisha yako.
Receive the dove.
Kupokea njiwa.
When Jesus was baptized,
Yesu alipobatizwa,
a lot of people do not know who he is. A lot of people do not know who he is.
watu wengi hawakujua yeye ni nani. Watu wengi hawakujua yeye ni nani.
And the Spirit of God in the form of a dove
Roho wa Mungu kwa namna ya njiwa
settled upon him and said, "This is my beloved son, in whom I am well pleased."
akakaa juu yake na akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, ambaye
Things that are not pleasing in your life,
vitu ambavyo havionekani katika maisha yako,
stories that are not pleasing in your life, God is changing that story.
vitu ambavyo havifurahi katika maisha yako, Mungu anabadilisha maisha yako.
If you don't believe, believe me.
Kama hauamini,
I tell you that God is changing that story.
ninakwambia Mungu anabadilisha hiyo historia.
After the wind, after the wind, the dove is coming.
Kama upepo, kama huo upepo na njiwa anakuja.
Peace is coming to your situation.
Hii inakuja katika hali yako.
The peace to prosper, the peace to flourish, the peace to do well.
Amani ya kubadilisha, amani ya kuongezeka, amani ya kufanya vizuri.
You may be confused in your life.
Unaweza kuwa umechanganyikiwa kwenye maisha yako.
This may not be the way you want it.
Mambo yanaweza yasiwe vile unavyotaka.
This may be going the way you do not want it.
Vitu vinaweza vikaenda kwa namna usiyotaka.
But this morning, this 10th month, the month that God changed stories, your story is changing because God is sending his peace.
Lakini asubuhi ya leo, lakini huu mwezi, huu mwanzi unaenda kubadilisha historia. Historia yako inabadilika kwa sababu Mungu anatuma amani yake.
God is sending his dove.
Mungu anatuma njiwa.
God is sending his peace.
Mungu anatuma njiwa.
Receive the peace of God.
Pokea amani ya Mungu.
Receive the dove of God.
Pokea njiwa wa Mungu.
Receive the peace of God.
Pokea amani ya Mungu.
Receive the dove of God.
Pokea njiwa wa Mungu.
Every confusion is leaving.
Kila machanganyikio katika maisha yako,
Every distress is leaving. Every oppression is leaving.
kila kukandamizwa kunaondoka.
Receive peace in your spirit.
Pokea amani katika roho yako.
Receive peace in your soul.
Pokea amani katika roho yako.
Receive peace in your ministry.
Pokea amani katika huduma yako.
Receive peace in your job.
Pokea amani katika kazi yako.
Receive peace.
Pokea amani.
Peace.
Pokea amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Be still.
Amani.
Peace.
Amani.
Be still. Peace.
Amani.
Be still. In the name of Jesus. Jesus and the disciples, they were in the boat
Yesu na wanafunzi wake walikuwa katika boti
and the wind was blowing contrary.
na kulikuwa kuna upepo ambao ulikuwa unapeperusha ile boti.
They woke him up and said that, don't you care that we are perishing?
Wakamwambia, hauoni kama tuko katika presha ya kuzama?
And Jesus rose up and said to the wind and said to the storm, peace.
Na Yesu akainuka, akaongea na upepo, akaongea na dhoruba. Amani.
I speak peace of God into your life.
Ninaongea amani katika maisha yako.
The peace that will change your story.
Amani itakayobadilisha historia yako.
The peace that will change your destiny.
Amani itakayobadilisha hatima yako.
Let that peace enter your life.
Hiyo amani ikaingie katika maisha yako, ikaingie katika familia yako, ikaingie katika nyumba yako, ikaingie katika biashara yako.
Enter your family. Enter your home. Enter your business. Receive peace in the name of Jesus.
Pokea amani katika jina la Yesu.
Peace to change your story.
Amani itakayobadilisha maisha yako.
Peace to align everything that needs to be aligned.
Amani itakayoweka maisha yako sawa. Kila kitu ambacho kinapaswa kuwa sawa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 The other things to change your story,
Kitu kingine kinachoweza kubadilisha historia yako ukitoa upepo
apart from the wind and the dove, is to hear the voice of God.
na njiwa ni kusikia sauti ya Mungu.
Ability to hear God clearly.
Uwezo wa kusikia Mungu sawa sawa, waziwazi.
Ability to hear God clearly.
Uwezo wa kusikia waziwazi.
Ability to hear the word of God.
Uwezo wa kusikia neno la Mungu.
Ezekiel chapter 37,
Ezekiel 37
the verse 1 to the verse 6.
mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Hallelujah.
Hallelujah.
The ability to hear the voice of God very clearly
Uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwa wazi kabisa
will make your story to change.
itafanya historia yako ibadilike.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we there?
Tuko pamoja.
Ezekiel chapter 37,
Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
verse 1 to the verse 6. Okay, thank you. The hand of the Lord was on me, and he brought me out by the Spirit of the Lord. Did you get the Spirit?
Mmeona neno la Roho?
And set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them. And I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, Son of man, can these bones live? And I said, Sovereign Lord, you alone know. Then he said to me, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you will come to life. Verse 6, I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. Listen to me.
Nisikilize.
I am telling you by the word of the Lord and prophetic grace and unction
Ninakwambia
that the wind of God,
ya kwamba upepo wa Mungu,
the dove of God, the workings of the Holy Spirit in your life, in your circumstances, will bring a change of your story.
njiwa wa Mungu, kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika mambo yako, italeta mabadiliko katika historia yako.
This story in the book of Ezekiel, I know my elder brother, he's very good in the word, so you are solid in the word.
Hii historia hapa nahisi kila mmoja mnaijua, mchungaji wetu yuko vizuri.
Because he's a teacher of the word per excellence. When he came to Ghana and he preached in our church, the church member, they said that, Pastor, Thanksgiving, he should come again because it was deep.
Alipokuja Ghana alifundisha na watu wakasema njoo.
The preaching was deep.
Mafundisho yalikuwa ni mazito na ilibidi tusimame kwa miguu yetu kupokea neno la Mungu.
And we have to stand on our feet to receive the word of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
You see, this story of Ezekiel 37
Hii historia ya Ezekiel 37
is not an easy story.
sio historia ya kawaida.
Let me ask you something.
Ngoja niwaulize jambo.
What do we use to identify ourselves? Is two things.
Kitu gani ambacho kinatupa utambulisho?
One, your fingerprint.
Ni vidole.
Your fingerprint will be used to identify you.
Ni vidole. Alama za vidole vinatumika kukutambulisha.
But the right identity of a person
Lakini utambulisho sahihi wa mtu sio alama za vidole,
is not the fingerprint. It's the facial representation of the person.
ni sura ya mtu.
I was going for a program, my elder brother.
Nilikuwa ninaelekea program fulani, nilituma picha.
I sent my picture. They said they want the one with suit, not like the way I'm dressed.
Walisema nitume picha ambayo nimevaa suti, sio kama nilivyovaa.
So Pastor Paul, they said they want the one with suit.
Walisema nataka suti.
So they asked me that they have to do the thing fast. So they cut my head and put it on somebody's head that is wearing suit. Let me tell you, when you see some of the posters, the one that you can't see neck, you can't see neck,
Wakatoa kichwa wakaweka kwa mtu mwingine. Hawezi kuona shingo ukivaa suti.
but you can only see the tire and the face.
Utaona tu tai na uso.
Where are the IT people?
Watu wa teknolojia hawa watu wanaweza wakakata kichwa chako na wakaweka kwenye mwili wa mtu mwingine.
These guys, they can cut your head and put it on somebody's body. Your body cannot identify you.
Mwili wako hauwezi kukutambulisha wewe.
Hello?
Hello.
Your body
Mwili wako
If they kill people and they cut the head, you can't identify the body.
Ukimuua mtu huwezi kutambua mwili kama wakikata kichwa.
It is your head that can identify, your face that can identify.
Kichwa chako ndo kinaweza kikakutambulisha wewe ni nani.
Are you understanding me?
Unanielewa mimi?
God is sending the wind of God, the word of God into your head.
Mungu anatuma upepo wake. Upepo katika kichwa chako.
The word of God is entering into your head.
Neno la Mungu litaingia katika akili yako.
I said the word of God is entering into your head.
Neno la Mungu linaingia katika akili yako.
The word of God is entering into your head.
Neno la Mungu linaingia kichwani kwako.
This morning, today, let the word that your life will change, that your story will change, enter into your head.
Asubuhi ya leo. Leo neno la Mungu ambalo neno la Mungu litakalobadilisha maisha yako likaingie katika kichwa chako.
Confusion come into our head.
Michanganyiko huwa inaingia katika vichwa vyetu.
Confusion does not come into our body.
Michanganyiko haiji katika hii miili.
It takes your head to process the confusion into your body.
Inatakiwa kichwa kichakate kwamba umechanganyika.
Let the word of God enter into your mind.
Neno la Mungu likaingie katika kichwa chako.
Because the Bible said that be transformed by the renewal of your mind.
Neno la Mungu linasema mbadilisho kwa kufanywa upya nia zenu.
Anything that is blocking the word of God in your mind, receive the word into your mind, into your spirit, into your soul, into your body, into your mind, into your mind.
Pokea neno la Mungu katika akili yako, katika roho yako, katika nafsi yako, katika mwili wako, katika akili yako, katika akili yako.
Let the word of God enter your mind.
Neno la Mungu likaingie katika maisha yako, katika akili yako.
Hello?
Hello.
It is your face that identifies you.
Ni sura yako inayokutambulisha.
Your body does not identify you.
Mwili wako haukutambulishi.
So when the enemy wants to deal with you, he deals with your head.
Hivyo adui akitaka akushughulikia, anashughulikia kichwa chako.
When God wants to deal with you, God deals with your spirit and your head.
Mungu akitaka kukushughulikia, atashughulikia akili yako na roho.
Because the spirit is powerful than the head.
Kwa sababu roho zetu zina nguvu kuliko akili.
Hallelujah. Your spirit is powerful than your head.
Roho yako ina nguvu kuliko kichwa chako.
Because in the realm of God, God relates with you by spirit.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu atakuongoza kupitia roho.
And the relationship of God by the spirit
Na uhusiano wa Mungu kupitia roho
is go into the book of Hebrews chapter 11 verse 6.
unaenda katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6.
I'll be ending very soon.
Ninamaliza sio muda.
Hebrews.
Waibrania 11 mstari wa 6.
And without faith, it is impossible to please God.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. God will change your story not only through the wind, the dove, and hearing him, but by faith, what you hear.
Mungu atabadilisha maisha yako sio tu kwa upepo, kwa njiwa au kwa roho, lakini pia kwa kusikia kwa imani.
Say by faith.
Sema kwa imani.
Say by faith.
Sema kwa imani.
If it is not faith, Ezekiel cannot speak.
Kama sio imani, Ezekiel asingeongea.
Because God asked him that, can this bone live?
Kwa sababu Mungu alimuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
He can't answer. There are some things in your life, in my life, about our life, when we look at it, we can't answer.
Asingeweza kujibu. Kuna mambo kwenye maisha yetu tukiangalia hatuwezi kujibu.
You can't answer.
Hauwezi kujibu, hapana.
This is a valley,
Hili ni bonde, sio mlima.
not a mountain. And you enter the valley and you see bones without flesh.
Na unaingia bondeni, unaona mifupa bila ya nyama, na ilikuwa imetawanyika.
And they were disconnected. I said that you can identify somebody by the hand and by the face, but you are seeing bones, skeletons of bones that are scattered.
Na kwambia unaweza ukamjua mtu kupitia alama na sura, lakini ukiona mifupa ambayo imetawanyika, na Mungu anasema hii mifupa yaweza kuishi, hii mifupa yaweza kuishi.
And God said, can this bone live? Can this bone live? You can only answer, God, you are the one who knows.
Unaweza ukajibu, Mungu, wewe ndiye unayejua.
I tell you, by faith, by faith, your story can change.
Ninakwambia kwa imani, kwa imani historia yako inaweza kubadilika.
Ezekiel said, God, you are the only one who knows that this hand can come to the hand.
Ezekiel anasema, Mungu, wewe ndiye pekee unayejua ya kwamba hii mifupa
This hand can come to the hand.
huu mkono unaweza kuja kwenye mkono, hiki kichwa unaweza kuja kwenye shingo.
This head can come to the neck. God is changing your story.
Mungu anabadilisha historia yako.
Receive faith in God.
Pokea imani katika Mungu, muamini Mungu, na katika imani katika Mungu historia yako inabadilika.
Believe in God. And by the faith in God, your story is changing. Your story is changing.
Historia yako inabadilika.
Without faith, it is impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu kila Mtu ambaye anakuja kwa Mungu lazima aamini, lazima aamini, lazima aamini.
Because anyone who comes to God must believe, must believe, must believe. Receive the faith to believe.
Pokea imani ya kuamini.
Receive the faith to believe that your story will change, that your circumstances will change.
Pokea imani ya kuamini ya kwamba historia yako itabadilika, ya kwamba mambo yako yatabadilika kuanzia leo.
From today, this 10th month, I declare, I prophesy into your life, into your circumstances, that your story is changing.
Huu mwezi ninatamka, ninatabiri katika maisha yako, katika maisha yako, ya kwamba historia yako inabadilika.
You come to God, you must believe.
Unapokuja kwa Mungu lazima uamini.
Say, I believe that my story, this 10th month, has changed, has changed, has changed, has changed, has changed, has changed.
Sema ninaamini ya kwamba historia yangu huu mwezi inabadilika, imebadilika, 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 imebadilika katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 It will not be the last, but because of time, let me make it last.
Ilikuwa sio ya mwisho, lakini kwa sababu ya muda ngoja nifanye ya mwisho, lakini nitasema nyingine.
But I'll mention the other ones. 1 Samuel chapter 18,
Samueli wa kwanza 18
verse 28.
mstari wa 28.
You relate with God by faith.
Utakutana na Mungu kwa imani,
But on this earth,
lakini hapa duniani
you don't only relate with God.
hauhusiani tu na Mungu,
You relate with God and men.
unahusiana na Mungu kupitia watu.
1 Samuel chapter 18, verse 28.
Samueli wa kwanza 18:28.
Please, did you get it?
Yes.
When Saul realized that the Lord was with David and that his daughter Michal loved David. Listen, for you,
Kwa ajili yako,
for your story to be changed, God must be with you.
ili historia yako ibadilike, Mungu lazima awe na wewe.
Say, God be with me.
Sema Mungu awe nami.
Say, God be with me.
Sema Mungu awe nami.
For your story to change, God must be with you.
Ili historia yako ibadilike, lazima Mungu awe pamoja nawe.
If they put you in prison within 24 hours, you can become a prime minister.
Anaweza akakuweka katika gereza katika masaa 24 ukawa waziri mkuu.
Are you believing me?
Unaniamini?
Joseph, there was a time God said something to me
Yusufu, kuna wakati Mungu aliongea na mimi kuhusu jambo ya kwamba
that I need only God to be with me.
anahitaji tu Mungu kuwa pamoja naye.
You came to the church that I was.
Ulikuja kwenye kanisa nililokuwepo.
I was coming here. The general superintendent paid my ticket. He asked me to come. I didn't want to come.
Katibu alimwambia ana tiketi yake, yeye hakutaka askofu mkuu alimwambia kuna tiketi yake, yeye mwenyewe hakutaka, walilipia tiketi yake.
You pay my ticket. When God is with you, if they put you into a hole, God will make your story to change in that hole.
Mungu anapokuweka mahali atasababisha historia yako ibadilike.
Sometimes in this life, we think that what we don't deserve come to us.
Kuna wakati watu tunafikiria kuna vitu tusivyostahili vinakuja.
When God is with you,
Mungu anapokuwa pamoja nawe
and if they have to give you $10,000 and you have 1 cent dollars,
na inapotakiwa upewe dola 10,000 na una senti moja tu,
God will change your story.
Mungu atabadilisha historia yako ya kwamba hiyo senti moja, hata kama kukiwa hakuna kabisa hiyo senti, Mungu atafanya vitu vitakavyo, Mungu atafanya vitu ambavyo ni zaidi ya akili zetu.
That 1 cent dollars, or even no 1 cent dollars, God will do things that will blow your mind. God will do things that will blow people's mind. The only thing you need is not money and people to be with you. It's only God to be with you.
Unachohitaji ni Mungu tu kuwa pamoja na wewe.
And when God is with you, He will make some people to love you.
Na Mungu anapokuwa pamoja na wewe,
God made Jonathan to love David.
Mungu alimfanya Jonathani ampende David.
God made
Mungu alimfanya
the daughter
binti wa mfalme kumpenda Daudi.
of the king to also love David. Money cannot buy love.
Pesa haziwezi kununua upendo.
Money cannot buy love.
Pesa haziwezi kununua upendo.
But love can give money.
Lakini upendo unaweza ukaleta pesa.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
What did I say?
Nini nimesema?
Pastor Paul, money cannot buy love.
Pastor Paul, hela haiwezi kununua upendo.
Doctor, money cannot buy love.
Doctor,
But love can Give money.
Lakini upendo unaweza kuleta.
Receive the love of God to change your story.
Pokea upendo wa Mungu kubadilisha historia yako.
Receive the love of God to change your circumstances.
Pokea upendo wa Mungu kubadilisha changamoto yako.
Receive the love of God.
Pokea upendo wa Mungu ili mtu akupende, mtu akamfanya mtu akupende, ili historia yako ibadilika katika jina la Yesu.
Let somebody love you. Let God make somebody love you for your story to be changed. In the name of Jesus. How God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but shall have everlasting life.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Receive the love of God and receive the love of strategic people in your life for your story to change.
Pokea upendo wa Mungu, pokea upendo wa watu katika maisha yako, ili historia yako ibadilike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Am I preaching?
Ninafundisha, ninahubiri, ninahubiri.
Am I preaching? We will close 10 o'clock in the night.
Tutavuka mpaka saa 4 usiku.
Hallelujah.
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 I went to Germany.
Nilienda Ujerumani.
The Germans, they respect time. But they told the pastor that don't let the pastor end the preaching.
Wajerumani wanaheshimu sana muda. Lakini walimleta mchungaji
We want to hear the preaching. But we will close on time. Hallelujah.
tulivuka hadi muda.
Amen.
Amen.
When Saul realized that the Lord was with David and that his daughter Michal loved God. When God is with you, God will make people love you, whether they like it or not.
Mungu akiwa na wewe atafanya watu wakupende, watake wasitake.
God will make people help you, whether they like it or not.
Mungu atafanya watu wakusaidie, wakitaka wasitake.
God will make people love you.
Mungu atawafanya watu wakupende.
God will make people help you.
Mungu atafanya watu wakusaidie.
Receive the love of God.
Pokea upendo wa Mungu.
Receive the love of people, that they will help you, that they will support you, that they will come to you and say, what do you need?
Pokea upendo wa watu ambao watakusaidia, ambao watakusapoti, ambao watakuja kwako na watasema nini unahitaji?
What do you need?
Nini unahitaji?
What do you need?
Nini unahitaji?
What do you need?
Unataka nini?
What do you need?
Unataka nini?
Receive the love of God by the presence of God.
Pokea upendo wa Mungu. Uwepo wa Mungu.
You shall be loved by God. You shall be loved by people in the name of Jesus.
Utapendwa na Mungu. Utapendwa na watu katika jina la Yesu.
Verse 29.
Mstari wa 29.
Saul became still more afraid of him, and he remained his enemy the rest of his life. You see, your enemy cannot destroy you. It's only God who can destroy you.
Adui wako hawezi akakuangamiza, ni Mungu tu ndiye awezaye.
Ha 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 ha. Your enemy, when people are your enemies,
Adui yako, watu wanapokuwa maadui zako,
the solution,
solution hii,
the antidote, the equilibrium, the settling of the matter is verse 30.
dawa yao ili kusuluhisha jambo ni mstari wa 30.
Read the verse 30.
The Philistine,
No, read it in my language. My language is Swahili, so read it in my language.
okay, mstari wa 30. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka. Kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akaenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli. Hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Then the princes of the Philistines went forth. And it came to pass, after they went forth, that David behaved himself more wisely than all the servants of Saul, so that his name was much set by. The last thing for God to change your story,
Kitu cha mwisho ili Mungu abadilishe maisha yako,
apart from the presence of God, is to behave wisely.
ukitoa na uwepo wa Mungu, ni kuwa mwenye hekima, mwenye busara.
You see, men, human being, you deal with them with wisdom.
Unaona watu, wanadamu, unaweza ukashughulika nao kwa hekima.
It's not everything you have to say to everybody.
Sio kila kitu unatakiwa useme kwa kila mtu.
When I was coming here, it's only the general superintendent and then the assistant general superintendent that knows that I will come here.
Nilipokuwa nakuja hapa, ni askofu mkuu na msaidizi wake ndio walijua nakuja.
We were about 17
Tulikuwa kama watu 17.
plus. With the general superintendent team, we were 17. Some people came before.
Tulipokuwa na askofu mkuu kuna watu walikuwa.
Receive wisdom who to talk to, who not to talk to.
Pokea hekima ya kujua uongee na nani na usiongee na nani.
Receive wisdom how to answer people and how not to answer people.
Pokea hekima ya kujibu, namna ya kujibu watu.
Receive wisdom what to say and not to say.
Pokea hekima ya kujua nini cha kusema na nini cha kutokusema.
Receive wisdom where to be and not to be.
Pokea hekima ya kujua wapi unapaswa kuwa na wapi haupaswi kuwa.
I am telling you something.
Ninakwambia kitu.
David talked to his brothers
Daudi aliongea na wale wakuu Na walimchukia.
and they hated him. I am saying that receive wisdom.
Ninakwambia pokea hekima.
How to deal with people wisely.
Namna ya kushughulika na watu kwa hekima.
David dealt with people wisely.
Daudi alishughulika na watu kwa hekima.
The Philistine commanders continued to go out to battle. And as often as they did, David met with more success than the rest of Saul's officers, and his name became well known. The reason why David did that was that he dealt wisely.
Kwa nini Daudi alifanya hivyo? Ni kwa sababu alikuwa mwenye hekima.
He dealt wisely.
Alifanya hivyo kwa hekima.
Receive wisdom to deal wisely.
Pokea hekima ya kuongea kwa hekima katika kazi yako.
In your work. In your work.
Katika kazi yako.
In your work.
Katika kazi yako.
Be excellent.
Kuwa na ubora katika huduma yako.
In your service. When you want to do something, you don't need a supervisor.
Unapotaka kufanya jambo, hauhitaji msimamizi.
A wise person does not need a supervisor.
Mtu mwenye hekima hahitaji msimamizi.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
A wise person, somebody who deal wisely, does not need a supervisor.
Mtu mwenye hekima, mtu ambaye anashughulika kwa hekima hahitaji msimamizi.
Deal wisely.
Shughulika kwa hekima.
There are people who don't like you.
Na watu ambao hawakupendi hawezi kuwa na jambo lolote la kusema.
They can't have anything to say. Me, don't like me, fine. But I will deal wisely.
Mimi haunipendi sawa, lakini nitafanya kwa hekima.
You don't need people to like you.
Hauhitaji watu wakupende.
All you need for your story to change
Ili historia yako ibadilike ni Roho Mtakatifu kwa upepo.
is the Holy Spirit by the wind. All you need for your story to change, the Holy Spirit by the wind will take some things away from your life and will bring some things into your life.
Ili historia yako ibadilike, Roho Mtakatifu kwa upepo ataondoa vitu kwenye maisha yako na ataleta vitu kwenye maisha yako.
The Holy Spirit by the dove will calm you, your heart, your mind.
Roho Mtakatifu kwa njiwa atakutuliza akili yako, moyo wako.
Even if you are going through trouble, you become.
Hata kama utakuwa katika changamoto utatulia.
People will think that you will break, but you will not break.
Watu watafikiri utavunjika, lakini hautavunjika, kwa sababu upepo wa Roho Mtakatifu utaondoa vitu na kile kitu ambacho hukihitaji.
Because the wind of the Holy Spirit is driving things away. And anything in your life that you don't need, and sometimes you need it, that is your thinking that you need it.
Na wakati kuna wakati unakihitaji na kuna vitu ambavyo unavihitaji, acha Roho Mtakatifu viondoe na ulete watu sahihi, hali sahihi katika maisha yako.
Let the wind of the Holy Spirit drive those things away and drive the right people, the right situation into your life. Let the dove settle upon you,
Njiwa akae juu yako,
that you will have peace in your heart.
ya kwamba utakuwa na amani katika moyo wako, ya kwamba utakuwa na amani katika akili yako, utakuwa una amani ya kulala, amani ya kuamka, amani ya kuondoka, amani ya kufanya chochote ambacho unataka kufanya.
You will have peace in your mind. You will have peace to sleep, peace to wake up, peace to go out, peace to do everything that you need to do. Receive the peace of God.
Pokea hiyo amani katika jina la Yesu.
Receive the peace of God in the name of Jesus.
Pokea amani ya Mungu katika jina la Yesu.
You need the voice of God.
Unahitaji sauti ya Mungu, kwa sababu kuna wakati katika maisha unaweza ukaona vitu usivyovielewa.
Because sometimes in this life, you can see things that you can't understand. Because Ezekiel saw the bones.
Kwa sababu Ezekiel aliona mifupa ambayo haiwezi kuishi.
God said that can they live? He kept quiet and said, God, only you who knows.
Alinyamaza kimya na akasema, Mungu wewe tu ndo unayejua.
There are things that you don't understand.
Kuna vitu ambavyo huvielewi, kuna vitu ambavyo hujui.
There are things that you don't know. Leave it to God.
Viachie kwa Mungu.
He knows the best. He knows the way.
Anajua kilicho bora, anajua njia.
He is the truth.
Yeye ni kweli, yeye ni maisha.
He is the life. Let him work it out for you.
Acha afanye kazi kwa ajili yako katika maisha yako.
In your lifetime, he can change your story.
Anaweza akabadilisha historia yako.
You need God to be with you.
Unahitaji Mungu kuwa na wewe.
David, God was with him.
Daudi, Mungu alikuwa pamoja naye
In Adullam cave. Adullam cave, the cave of Adullam.
katika pango la, katika gereza, Yusufu, Mungu alikuwa naye.
In prison, Joseph, God was with him. When you find yourself in a place that you think you don't deserve,
Katika ukijikuta nafsi yako katika mahali ambapo unahisi hauhitaji, unachohitaji ni Mungu kuwa na wewe.
all you need is God to be with you. Because when people are working against you,
Kwa sababu watu wanapoinuka kinyume nawe, unahitaji hekima kuwa nao.
you need wisdom to live with them. You need wisdom to live with them.
Unahitaji hekima kuishi nao.
David was in the territory
Daudi alikuwa katika mamlaka ya Sauli, hakuweza kufanya kitu chochote.
of Saul. He can't do anything. So you need wisdom to live there.
Hivyo unahitaji hekima kuishi hapo.
He went to the Philistine camp.
Alienda kwenye kempi ya Wafilisti, wakampeleka mbele ya mfalme.
They brought him before the king. David is not a mad person.
Daudi sio tu mtu, sio kichaa, lakini kwa hekima, kwa hekima ilibidi ajifanye na autism, yuko ni kichaa na mate atoke hivi.
But wisdom demands. Wisdom demand. You have to let saliva come out of your mouth. Wisdom can make you foolish.
Hekima inaweza kukufanya mpumbavu.
The wisdom of God can make you foolish.
Hekima ya Mungu inaweza kukufanya kuwa mpumbavu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
He made saliva came from the beard.
Alijifanya mate anatoka kama chizi.
They said, take this madman away.
Sauli akasema mtoeni huyu mtu.
David is not madman.
Daudi sio mtu kichaa.
But wisdom demands you have to behave like a madman so that his life can be preserved.
Lakini hekima ilimfanya ajifanye kama mwenye, ili maisha yake yatunzwe.
Apostle Paul is not a vegetable. Apostle Paul
Mtume Paulo hakuwa mtu mwepesi.
is not a vegetable.
Hakuwa mtu mwepesi.
But because some people at the gate want to kill him,
Lakini kwa sababu ya watu walikuwa getini walitaka kumuua,
they have to put him in a basket
ilibidi wamweke kwenye kikapu na kumshusha chini.
and lower him. Receive wisdom to deal with people.
Pokea hekima ya kuwa na watu, na Mungu atabadilisha historia yako.
And God shall change your story. Put your hands together for the Lord and give the Lord a shout.
Unaweza kumpigia Yesu makofi na unaweza kupiga kelele kwa Yesu.
Hallelujah. Please be on your feet.
Hallelujah.
Be on your feet.
Unaweza kusimama.
Lift up your right hand and put your left hand on your stomach.
Unaweza kuinua mkono wako mmoja juu na mwingine ukaweka tumboni.
Say, Father, in the name of Jesus, my story is changed.
Unaweza kusema Baba, katika jina la Yesu, historia yangu inabadilika leo
Today, 13th, the 13th day of the 10th month, change my story.
katika mwezi wa 10. Badilisha historia yangu.
Change my story.
Badilisha historia yangu.
Change my story.
Badilisha historia yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive a change of your story.
Pokea kubadilika kwa historia yako.
Receive a change of your story.
Pokea kubadilika kwa historia yako.
Receive a change of your story.
Pokea kubadilika kwa historia yako.
Receive a change of your story.
Pokea kubadilika kwa historia yako.
If you are sick, be healed.
Kama unaumwa pona.
If you are sick, be healed.
Kama unaumwa ukapokea uponyaji.
If you are sick, be healed.
Kama unaumwa ukapokea uponyaji.
If you are confused, receive direction.
Kama umechanganyikiwa pokea kuanzia kesho, siku ya 14 ya mwezi wa 10, Mungu
Receive direction. From tomorrow, the 14th day of the 10th month, let God arrange things in your favor for a change of your story in the name of Jesus.
kwa kubadilika kwa historia yako katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. In Jesus' name.
Asante Bwana.